Utbatu ibn Ghazwan, tunamsoma sahaba anaitwa Utbatu ibn Ghazwan. Inna li Utbata ibn Ghazwan min alislami makana, hakika ana Utba ibn Ghazwan kutokana na Uislamu nafasi yake. Awa amirul mu'minina, alijielekeza amirul mu'minina Umar ibn Khattabi baada salati al-ishai, baada sala isha, ila madjaihi, kwenda katika sehemu yake ya kulala, kuweka mbavu. Faqad kana yuridu an yusiba hadhan, alikuwa atakajipatie sehemu minarraha, mapumziko, liyastaina bihi, ili mpe msaada kwa mapumziko hayo, ala alasi, juu ya kukagua kagua, fi laili, usiku. Lakina nauma, lakini usingizi, nafara ani ainai, umekimbia kwenye macho yake alkhalifa, katika macho mawili ya khalifa. Lianna albarida, kwa sababu mtumwaji yani yule wa barua, sawa. Hamala ilaihi, amebeba kumletea yeye taarifa, anna juyusha alfursi, kwamba majeshi ya kifursi, almunhazimataini, kushindwa, amama almuslimina, mbele ya Waislam, kanat, yamekuwa, kullama aushaka, kila inapokaribia, junduhu, majeshi yake ya Kiislamu, ala an yujhizu alaiha, kuyamaliza majeshi ya Wafursi, yaatiha almadadu, jeshi hilo la kifursi linaijiwa na msaada, linaletewa msaada, min huna wa hunaka, kutoka huku na kule. Fala talbathu, unakuwa hawachukue muda, an tastaida quwwataha, linarejesha tena nguvu zake, wastaanifa alqitala, na vita vinaanza tena upya. Waqila lahu, na akaambiwa Saidna Umar kwenye barua hiyo, inna madinata al-Ubulla, kwamba hakika mji wa Ubulla, tuaddu min ahammi almasadiri, huhesabiwa ndo katika sehemu ya vyanzo, allati ambavyo tumiddu, hutoa msaada, juyusha alfursi, kuwapa majeshi ya kifursi, almunhazimata, ili kushindwa, bilmali, kwa kusaidia mali, warijali, na watu. Faazama, akanuia, ala an yursila jeisha, atume jeshi, lifathi lubulla, kwa ajili ya kufungua na kuikomboa Ubulla, wa qat'i, na kukata, imdadatiha, misaada yake, anil fursi, kutokuwafikia Wafursi. Lakinahu, lakini yeye, istadama biqillati rijali indahu, mambo yaligoma au yaligonga kwa kutokuwa, kwa uchache wa watu wapambanaji wanamume alionao. Yani istadama tulisema ni kugongana, kama vile mgonge kitu, gari ligonge kitu au upamie kitu, ile istidam, sawa, kugongana, yani mambo yakawa yamegongana tunasema. Dhalika li anna shubana, kwa kuwa kwa hilo, kwa kuwa vijana almuslimina wa Kiislam, wa kuhulahum, na wa vijana wao, yani watu wazima wao, wa shuyukhahum, na wazee wao, kad kharaju, hakika wametoka, yadribuna fi fijaji al-ardi, wakitawanyika, wakitawanywa, sawa, au wakitawanyika kwa maana wakisafiri katika njia mbalimbali za ardhi, ghuzatan, wakiwa wanafanya kazi ya kupambana fi sabilillah, hatta lam yabqa ladaihi fil madinati, mpaka ikawa haikubakia kwake Saidna Umar pale Madina illa nazrul qalilun, isipokuwa ni kikundi kidogo. Faamada ila tariqatihi, akakusudia katika njia yake lati ambayo urifa biha, iliyotambulika na kwayo. Wahia nayo tawidhi ni kufanya badala an qillati ljundi, kupitia kutokana na uchache wa wanajeshi, biquwati alqaidi, kwa kamanda mwenye nguvu. Fanathara kinanata rijalihi, akatandaza mfuko wa kuwekea mishale wa watu wake, baina ya dai, mbele yake. Tumeshasoma huu mfano, maelezo haya nini maana yake anakusudia Au mmesahau? Kinana ni kamfuka kwa kuweka mishale. Kwa hiyo akakachomoa akaanza kukatandaza, yani kana kwamba sasa mfano sasa, yani ile mishale iliyoko katika mfuko ndio wale wanamume mashujaa wake, yani askari wake, yani ndio akaanza kuangalia, kwa maana ndio kwamba katoa ile mfuko sasa anaanza kuangalia mishale yake sasa. Maana kile anakusudia pasio mishale, anakusudia nini? Askari wake eh? Wa akhadha, akaanza akawa yaajibu idanahum, anang'ata mijiti yake, wahida baada akhara, mmoja baada mwingine. Tulishasoma hiyo nani. Fama labitha an hatafa, hakukaa muda mrefu akanyanyua sauti, wajatuhu naam wajatuhu, nimempata nimempata. Thumma madha ila firashi, kisha akaenda kwenye kisehemu chake ya kupumzika. Wa huwa yaqulu, anasema innahu mujahidu araftuhu badrun, huyo ni mpambanaji nimemjua katika vita vya Badr, wa Uhud na Uhud, wal Khandaq na Khandaq, wa akhwatuha, na vita mfano wake. Washahidat lahu al-Yamama, na ameshuhudiwa kwa kweli katika vita vya Yamama, mawaqifuha, nafasi yake. Fama nabalahu sayfun, haukurudi tupu upanga, wala akhtat lahu ramia, wala hajakosea katika kulenga shabaha. Thumma innahu, kisha yeye hajara hijrataini, alihama hijra mbili. Wakana sabia sabata, alikuwa ni katika wale watu saba aslamu waluslimu ala dhahri al-ardh, katika mgongo wa ardhi. Walamma asbaha subhu, pindi ilipoamka asubuhi, qala duli Utbata bin Ghazwana, akasema niiteni mimi Utba bin Ghazwan. Wa akhadha lahu raya, akamfungia bendera ala 300 wa bid'a, watu 300 na kidogo, 10 rajulan, si ndio hivyo, watu 10. Wa akhadha lahu raya ala 300 wa bid'a ashara rajula, watu 310 na kidogo. Wa waadahu, akawaahidi bi ayumiddahu tibaa, kwamba nitakuwa nikiwapa msaada kwa kufuatana, yani kwa kufuatisha, bima yatawafaru lahu min arrijali, kwa yale ambayo akiwa Saidna Umar anapata watu anawatuma, nendeni mfate Utba bin Ghazwani huko kuongeza jeshi. Walamma azama jeishu saghiru, pindi liponuia jeshi lidogo, ala rahili, kuondoka, waqafa al-Faruqi, alisimama Saidna Umar yuwaddi'u qaidahu, akimwaga kamanda wa jeshi hilo Utba wa yusihi, na kumuhusia. Faqala lahu, akimwambia ya Utba, ewe Utba, inni qad wajjahtuka, mimi nimekuelekeza au nimekutuma, ila ardhi Ubulla, katika ardhi ya Ubulla, wa hiya hisnu, nao ni ngome, min husuni al-adaa, katika ngome za maadui. Fa arju Allah, nataraji kwa Mwenyezi Mungu, an yu'inaka alaiha, atakupa msaada kupitia mji huo kwenda kuugomboa. Fa idha nazalta biha, ukifika katika mji huo, fad'u qaumaha, walinganie watu wa mji huo, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Faman ajabaka faqbalu minhu, atakaye kuitikia mpokea. Waman aba, na atakaye upinga, fakhudh minhu aljizya, chukua kutoka kwake kodi, an sighari wa dhilla, kwa udhalilifu na unyonge. Wa illa, na kama sio hivyo, fadha uweke fi riqabihim, katika shingo zao, saifa, panga, fi ghairi hawada, bila huruma. Sawa. Wattaqillaha, na muogope Mwenyezi Mungu, ya Utba, ewe Utba, fima ulita alaihi, katika yale ambayo uliotawadhwa, yani uliosimamishwa, yani kuyatawalia. Tuko pamoja wazee? Aha. Wattaqillaha ya Utbatu fima ulita alayhi wa iyyaka an tunaziaka nafsuka, ole wako kupelekeshwa, sawa, na nafsi yako, ila kibri, kwenda kwenye kibri, yufsidu alayka akhirataka, ambayo itakuharibia akhira yako. Wala na utambue annaka sahibta Rasulullah, na utambue kama wewe uliambatana na mtume wa Allah, fa'azzaka Allahu bihi, akakupa Mwenyezi Mungu heshima baada dhilla, baada ya kuwa ulikuwa ni mnyonge, wakawaka bihi baada dhaf, na akakutia nguvu kupitia mtume huyo, kupitia Uislamu huu, baada ulikuwa mnyonge. Hata sirta amira musallata, mpaka umekuwa ni amiri mwenye kupambana. Yani adui mwenye kuwaelekea maadui kwa ajili ya kupambana. Wa qaida mutaa, na umekuwa ni kamanda, kiongozi mwenye kutiiwa. Taqulu fayasma'u minka, unasema unasikilizwa. Wataamuru, unaamrisha. Fayutau amraka, inatiiwa amri yako. Fa ya laha min ni'mati, neema iliyoje jamani hiyo. Idha hiya lam tubtiruka, ikiwa haijakupeleka kibri. Wakhda'aka, sawa, Watahwi bika ila jahannam. Tu pamoja. Faya laha min ni'matin, neema iliyoje! Idha hiya lam, ikiwa cheo hicho lam tubitirka, sivyo? Tubitirka ni kukufanya kuwa na kibri, sawa. Albatar sui tasarufu bin neema, yani matumizi mabaya ya neema. Yani tunajua ile mtu albatar, Mtume alipotafsiri ile kibri ni nini, alkibru akaitafsiri kwamba batrul haq wa ghabti nnas, sawa. Watakhda'aka, na kule kukudanganya wewe nafasi ile, watahwi bika ila jahannam, na kukupeleka motoni. Adhaka Allah, akulinde Mwenyezi Mungu, wa adhani minha, na nilinde pia Mwenyezi Mungu mimi na hayo. Wengi wakipata vyeo wanabadilika, sivyo? Madha Utbatu bin Ghazwana, aliondoka huyo Utba bin Ghazwana birijalihi, na watu wake, wa mahu zaujatuhu, pamoja na mkewe, wa khamsu niswa, na wanawake watano, ukhurayat, wengine, min zaujati aljundi, katika wanawake wa askari, wa akhwati, na dada zao. Hata nazalu fi ardhi Qasaba, mpaka wakafika katika ardhi ya miwa. La tabudu kathira, hapawi mbali sana, an madinatul Ubulla, na mji huo wa Ubulla. Walam yakun mahum shay'un yakulunahu, na walikuwa hawana chochote chakula kwa sababu njaa yani chakula kimeisha, wana njaa. Falama ishtadda alaihim aljuu, pindi ilipozidia njaa, qala Utuba, alisema Utuba linafari minhum, kuambia watu miongoni mwao, altamisu lana fi hadhihi al-ardi shay'a, katutafutieni sisi jamani katika hii ardhi hapa chochote na akulu ambacho tunaweza tukakila. Faqamu, wakasimama baadhi ya wanajeshi, yabahathuna, wanaenda kutafuta, amma yasuddu jawatahum, kile ambacho kitachozuia njaa yao. Fakanat lahum ma ta'ami qissa, na walikuwa kwao pamoja na chakula kuna historia. Rawaha, amesimulia ahaduhum, mmoja wao, faqala, akasema, bainama kunna, zama sisi tulikuwa na bahathu an shay'in, tunatafuta kitu, na akuluhu tule, dakhalna ajamna, tukaingia katika pori, fa idha fiha zimbilani, kidogo tukakuta vikapu viwili. Fi ahadihima, katika moja kikapu hicho, tamru, kuna tende, wa fil akhar, na katika kikapu kingine, habbun, kuna tembe tembe, abyadhu, nyeupe, saghiru, ndogo, mughatta, zilizofunikizwa bikishri, kwa maganda, asfara, ya njano. Fajadhabnahuma, tukavichukua vile vikapu viwili, hata adnainahuma, mpaka tukavienda navyo tukavipeleka au kuvisogeza kwavyo, minal askari, katika jeshi. Fanadhara ahaduna, akatizama mmoja wetu, ila zimbili alladhi fihi alhabbu, katika tembe tembe, katika kapo au ndio kapo yenyewe sawa, ambalo ndani yake kuna mbegu mbegu ambazo za njano, ni majani ya njano. Waqala, akasema, hadha summun summun, hii ni sumu, adahu lakumul adu, amekuandalieni nyie maadui. Fala taqrabunnahu, fala taqrabunnahu, msisogelee. Familna ila tamri, sote tukamili tukakimbilia katika tende. Wajanna nakulu minhu, tukawa tunazila tende zile. Wafima nahnu kadhalika, ikiwa sisi katika hali ya kula tende, idh ghaflatu bifarasi, farasi qad qata qiyadahu, amekata kamba zake. Wa akhbara, tunaona hapo sasa qiyadahu maana kamba, ndio ambaye uongozi maana yake ni nini? Kamba, yani tunatafsiri kwa sababu kamba. Akakata kamba zake. Wa akhbara la zimbili, akakimbilia katika ile kapu, alhabila, tembe tembe, wajala yakulu minhu, akawa anakula yule farasi. Fa wallahi, tunamwapa Mwenyezi Mungu, laqad hamamna, tulikusudia, bi an nadhbahu, tumchinje, kabla ayamuta, kabla ajafa, litantafia bilahmihi, ili tunufaike kwa nyama yake. Faqama ilaina sahibuhu, akasimama yule bwana mwenye yule farasi, wakala, akasema, dauhu, mwacheni, wasaahrusuhu laila, nitakuwa na mchunga chunga usiku. Fa in ahsastum bimauti, nikihisi kwamba atakufa, dhabahtuhu, tutamchinja. Falamma asbaha, na pindi tulipoamka, wajadna alfarsa muafa, tukaona farasi ni mkuo na afya kabisa, la dharara fihi, hana madhara yote ndani yake. Faqalat ukhti, akasema dadangu, ya akhi, e kakaangu, inni samitu abi yaqul, nilimsikia babangu anasema, inna summa, hakika ya sumu, la yadhuru, haiwezi kudhuru, idha udhi ala nari, inapowekwa motoni, wa undija, na ikaiva. Thumma akhadhat shay'an min alhabbi, kisha tukachukua sehemu ya zile mbegu, Wadatuhu fil qidri, tukaweka katika sufuria. Wa auqadatu tahtahu, tukawasha moto chini yake. Thumma ma labithat, kisha haikuchukua muda, an qalat, akasema yule dada, taala, njooni jamani, undhuru, tizameni, kaifa ihmarra launuhu, vipi imekuwa nyekundu rangi yake. Thumma jala yatashaqqaqu, kisha ikawa inachanika chanika, anhu kishruhu, maganda maganda yake, wa takhruju min hububuhu albid, afa yanatoka mambegu meupe. Fa alqainahu fil jafna, tukatupia tukaweka kwenye sufuria, kwenye sahani, linakulahu, ili tule. Faqala lana Utuba, Utuba akatuambia, udhkuru sma Allahi alayhi, jamani, tajeni kwanza jina la Mwenyezi Mungu, hivi vitu hatuvijui tunavyovila. Wakuluhu, ndo mle. Fakalnahu, tukala. Fa idha huwa ghayatu fi ti, tukakuta tamu sana. Thumma arafna baada dhalika anna ismuhu al-urs, kisha tukajua baada yake jina lake kumbe ni wali. Historia hapa, Waarabu walikuwa hawajui wali hata siku moja. Unaona huko kote tulikuwa tunasoma ni mikate, tende, nyama, mikate, tende, shair, kamhi. Sawa sawa. Waarabu mpaka Mtume amekufa hajala wali. Sasa wanazingishaga tu watu, oh, wali huyo, tongotongo za Mtume. Amna. Waarabu wamekuja kujua wali zama za Sayyidina Umar. Tena kwa nini huyu Utuba ni katika wale wa mwanzo kusilimu, wa saba katika watu sita wale, yeye wa saba kwa watu kusilimu. Ina maana Kaisha alikuwa ajui hata wali. Sawa sawa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo utaona historia ya wali hapa ndio Arabu bismillah kujua nini? Tena mwanzo wa wali wamekula bila kuchana. Wamepika vile vile tunasema sisi nini? Bila kukoboa. Sasa ndio mwanzo wanakula wali, wamekula hivyo Waarabu. Historia ya wali imeanzia hapa. Kanat al-Ubulla, ilikuwa ule mji wa Ubulla, allati ittajaha ilaiha Utuba, ambao alijielekezea kwa waliuendea Utuba bin Ghazwani bijeishihi saghiri, kwa jeshi lake kidogo. Madina tunahasina, ilikuwa ni mji ambao wenye ngome qaima ya kusimama ala shati Dijla, Dijla, katikati ya Dijla. Dijla ni nini? Ni mto mzunguko hivi. Wakana alfursu, na alikuwa Fursi, kad ittakhadhuha, wameufanya makhazina li aslihatihim, ndio hazina ya silaha zao. Wajalu, na walijenga min abraji, katika minara husuniha, ya ngome zake, marasida, yani vile vya kuindia nini, yani mtu anakaa unamuona yule kule, jamu marsada, wa huwa makanu rasdi la adui muraqabati, yani sehemu ambayo anakaa na mwinda, yani adui anakaa na adui, anamwinda adui wake, limuraqabati adaihi, kwa ajili ya kuchunga maadui. Yani juu ya kale kamnara kuna kajumba tunasema kanini, kakipungu, kapungu. Lakini na dhalika, lakini hilo lam yamna Utuba min ghazwiha, halikumzuia Utuba kuwapiga vita, ala raghmi min khillati rijali, licha ya uchache wa jeshi lake, wa dhalati silahihi, na uchache wa silaha zake. Idh lam yajtamiu lahu min arrijali ghairu sittati muqatil, kwa kuwa kwa vile lam yajtamiu lahu, kukusanyika kwake, min arrijali, katika wanamume, ghairu 600, isipokuwa watu 600, muqatil, wapambanaji, tashabuhum, wakiwa wameambatana, taifatu qalila, na kundi chache, mina nisaa, ila wanawake. Walam yakun indahu min silahi, hawakuwa wao na silaha ghaira suyufi wa rimahi, isipokuwa mapanga tuna mishale na mikuki. Fakana labudda lahu min yastamila dhakaahu, ilikuwa hakuna budi isipokuwa atumie akili yake. Fakana labudda lahu min an yastamila dhakaa. Aadda Utuba liniswati rayati rafaha ala awadi rimaa. Aadda Utuba, alitayarisha Utuba linisai, kwa ajili ya wanawake, rayat, bendera, rafaha, alizozinyanyua, ala awadi rimahi, katika miti ya mikuki. Wa amarahunna, akawaamrisha wale wakina mama, ayamshina biha khalfa jeshi, wanawake watembee nyuma ya jeshi kabisa. Waqala lahunna, akawaambia, idh nahnu ikhtarabna min almadina, ikiwa sisi tutakaribia mji wa Madina, ule mji wa Ubulla sasa. Fa athirna turaba, hakikisheni mnarusha vumbi, waraana, nyuma yetu, hata tamlaana bihi aljaw, paka ilijaze wimbi nani vumbi hilo anga. Falamma danahu, pindi waliposogea, min alubulla, kharaja ilayhim jundul fursi, wakawatokea wanajeshi wa Fursi. Faraau, wakaona, ikdamahum alaihim, kuja kwao wale kwao, wanadharu ila rayati, na kutazama zile bendera, allati tukhfiqu waraahum, sawa, zinapepea nyuma yao.
Wawajadu ghubara, wakaona wakakuta uvumbi, yamlau aljawa khalfahum, imejaza vumbi nani anga nyuma yao imejaa anga vumbi tupu. Faqala ba'dhum li ba'd, kumbe ni wanawake tu wangapi tu wameambiwa atimue udongo juu ili onekane kama ni jeshi kubwa. Sawa. Faqala ba'dhum li ba'd, wakaambia na kwa wale wanajeshi, innahum talia al-askar, hilo ni jeshi la mwanzo tu. Wa inna waraahum, hakika nyuma yao jaishan jarrara, kuna jeshi kubwa. Si unaona jinsi zinavyorusha vumbi huko, yuthiru ghubara, zinavyotimua vumbi. Wa nahnu khila, sisi ni wachache. Thumma dabba, kisha ikatembea fi qulubihim dhu'ru, katika nyoyo zao hofu na woga. Wasaitara alaihim aljazau, wakatawaliwa na babaiko. Fatafiku yahmiluna ma khaffa waznuhu, wakawa sasa wanabeba kile ambacho chepesi ukibeba. Waghala thamanu, na kile cha ghali katika thamani yake. Wayatasabakuna ila rukubi sufni, wakawa wanashindishana kupanda tuboti twao na tumeli twao. Rasia, tulikuwa tumepiga nanga fi Dijla, katika ule mto wa Dijla. Wayuwalluna ladbara, wakiwa wanakimbia wale Wafursi mbio. Fadakhala Utba al-Ubulla, Utba akaingia Ubulla, duna an yafqida ahada min rijali, pasina kupoteza yoyote katika wanaume wake, askari wake. Thumma fataha ma haulaha, kisha akafungua katika iliyo pembezoni, minal muduni, katika miji, walkura na vijiji. Wa ghanama min dhalika ghanaima azzat, akachukua ngawira. Wa ghanima, yani akapata ngawira, min dhalika, katika miji hiyo, ghanaima ghazzat, yani ghanima nyingi, ala alhasri, yani kwa ujumla wake, yani maana yake ta'adhar ihsauha, yani ni vigumu kuhesabu. Wafaqat kulla taqdir, ilipitia yani viwango vyote vilizidia vya hisabu. Hata inna ahada rijali, paka mmoja katika watu wake, ada ila Madina, alirudi Madina. Fasalahu nnas, wakamuuliza watu, kaifa almuslimuna fil Ubulla, vipi hali ya Waislamu kwa Ubulla? Faqala, sema amma tatasaalun, ni kipi mnachoulizana? Yani anma, ni katika kipi tatasaalun. Wallahi laqad taraktuhum, nimewaacha wao, wahum yaktaluna dhahaba, wakipima dhahabu, walfidda iktiyala, kupima hasa nyingi yani. Fa akhadha an-nas, wakawa watu yasudduna ila al-Ubulla, wakifunga safari kwenda Ubulla, rihalan, safari juu ya safari. Inda dhalika raa Utba, wakati huo aliona Utba ibn Ghazwan anna iqamata jundihi, kwamba kukaa wanajeshi wake fil muduni, katika mji almaftuha uliogombolewa, saufa tuawiduhum, huenda ikawazoezesha ala lini laishi, maisha ya laini laini, watukhaliquhum, na kuwapa tabia na kujipamba wao, bi akhlaqi ahli tilka albilad, katika tabia za wale wa ule miji, watafullu min hiddati azaimihim, na kudhoofu kutokana na ukali wa nia zao, ala muwasalati alqitali, juu ya kuendeleza mapambano. Fakataba ila Umar ibn Khattab, akaandika kwa Umar ibn Khattab, yastaadhinuhu fi binai al-Basra, juu ya kuijenga mji wa Basra. Wa wasafa lahu almakana, na akamsifia yeye nafasi sehemu, alladhi ikhtarahu, aliyochagua laha, ikhtarahu laha, aliyochagua katika mji huo. Faadhina lahu, akampa idhni. Ikhtata, akapiga ramani Utba almadinatu jadida, mji mpya. Wakana awwala, akawa ni wa mwanzo, ma banahu, ma ambacho banahu alichokijenga, masjiduha alazim, ni ule msikiti wake mkubwa. Wala ajaba, si ajabu, fi man ajili almasjidi, kwa ajili ya msikiti. Kharaja huwa, ametoka yeye, wa ashabu, na wanafunzi wake na jamaa zake, ghuzatan fi sabilillah, kwa ni wapiganaji katika nyumba, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa bil masjidi, na kwa ajili ya msikiti, intasara huwa, alinusurika yeye, wa ashabu, na jamaa zake, ala adaillah, katika maadui ya Mwenyezi Mungu. Thumma tasabaka aljundu ala inqita'i al-ard, kisha wakashindana wanajeshi juu ya kuikata ardhi, wa binaa albuyut, na kujenga majumba. Lakini Utba lam yabni li nafsihi baita, hakujijengea nafsi yake nyumba. Wa inma dhalla, hakika yeye aliendelea, yaskunu khayma, anakaa kwenye mahema, min al-aksia, ya kitambaa. Dhalika liannahu kana qad asarra fi nafsihi amra, kwa yeye alikuwa ameweka katika nafsi yake siri ya jambo. Walaqad raa Utba, hakika falaqad raa, aliona Utba anna dunia, kwamba dunia aqbalat ala almuslimina, imewaijia Waislamu, fil Basra, Basra, iqbalan, ujio ambao yudhilu almar'a an nafsihi, yani humdowaza mtu katika akili yake, yani humtoa akili mtu katika nafsi yake. Wa anna rijalahu alladhina kanu, na hakika wanajeshi wake ambao walikuwa mundhu qalili, muda mchache, la yarifuna taama atyaba min al-urus, hawajui chakula kitamu kama vile mchele, almasluqi bikasharihi, ambacho walikila kwa na maganda yake. Sawa, almasluqi bimaana kwamba yani walikiweka, walikila kwa maana walikiweka kwenye maji na maganda yake na wakakila hivyo hivyo. Hilo neno refu refu kidogo, sawa bana eh? Qad tadhawaqu ma akila alfurs, wameonja vyakula vya Furs. Min alfaladhuji, min alfaludhaj. Faludhaj ni kama vile halawa, halwa yani. Walau zinaj ni vyakula vyao hivyo ambayo tofauti na yani hapa anasema kwenye hamshi sunfu min alhalwa yushbihu alqatafif, yani ni katika wali, sifa za kutengenezaji wa wali wa ghairihima na vinginevyo, wastatabuha, wakaviona vizuri mno. Almuhimu walikula wali vizuri, walikuwa wajui wali. Tupo pamoja bwana. Fakhashi ala dinihi, alichelea kunako dini yake, min duniyahu, kunako na kutokana na dunia. Waashfaqa ala al-ajali min al-ajali. Sawa bana, alitamani akhera kuliko dunia. Fajama an-nasa fi masjidi al-Kufa, akawakusanya watu katika masjidi al-Kufa. Wakhatabahum faqala, akawahutubia akisema, ayuha nnasu, enyi watu, inna dunya, hakika dunia, kad adhanat, imetangaza, bil inqidai, kumalizika. Wa antum, na nyinyi, muntakiluna anha, na nyinyi ndio mwenye kuihama hiyo dunia, ila dari la zawala fiha, kwenda katika nyumba isiyoisha. Fantakilu ilaiha, hameni jamani, mwende kwenye dunia hiyo, bi khairi amalikum, kwa bora matendo yenu. Wala qad raaituni sab'a sab'a, mimi nimejikuta ni katika wasaba katika walioamini, ma rasulillah, pamoja na mtume. Wa ma lana taamu ghairu waraqi shajara, hatuna sisi chakula isipokuwa majani ya miti. Hata qarihati minhu ashdaquna, mpaka tukachanika sisi midomo yetu. Walaqad taqtu burdatan, tuliwahi kuogota sisi nguo dhata siku moja, fashakatuha, tukaichana, baini wa baina Sa'd bin Abi Waqas, kati yangu mimi na Sa'd bin Waqas. Fatazartu binisfiha, nikawa najifunga kikoi nusu yake. Watazara Sa'd binisfiha akhar, na nyingine Sa'd alikuwa pia naye anajifunga kikoi. Yani walikuwa hawana nguo, maisha yalikuwa magumu, mpaka hadithi za Mtume zikaja, man jarra thawbahu khuyala, yani ukiwa na kanzu kama hii ndefu unaichana katikati ili mtu apate sehemu ya kujifunga. Ndio maana hata hukumu ya fiqh ilikuwa ni mtu ujifunge katika sala, ufunike tu kitovu, ufunike na nini na magoti, kwa sababu ilikuwa nguo ni hamna. Ndio maana ikaja ili usali hivyo. Watu walikuwa wanaswali na madira ya wake zao, fahamu mchezo. Akimaliza ndo anamrudishia mke wake. Hali ilikuwa ngumu. Fa idha nahnu al-yawma lam yabqa minna wahidun, sisi leo hii hajabaki yoyote katika sisi, ila wa huwa amiru ala misri min al-amsar, isipokuwa ni kiongozi katika miji miongoni mwa miji. Wa inni a'udhu billah, na mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu, an akuna adhima inda nafsi, nisiwe ni mkubwa kwenye nafsi yangu, lakini swaghira inda Allah, afu nikawa ni mdhalilifu mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anaweza kujikweza akajiona yeye mkubwa duniani hapa, mavyeo ya kusifiana yale. Kuna watu lazima tumsifu, tumpandishe, tumpandishe. Wewe mwanadamu una uwezo wa kumpandisha mtu? Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Thumma istakhlafa alaihim rajula minhum, kisha akamweka khalifa mtu miongoni mwao. Waddahum, akawaaga. Wamadha ila al-Madina, jamaa kaondoka zake kwenda Madina. Falamma qadima ala al-Faruqi, alipofika kwa Farukh, Saidna Umar istaafahu, alimuomba muzulu min alwilaya, katika uongozi. Falam yufihi, Saidna Umar hakumuzulu. Faalaha alayhi, akamsisitiza, bwana naomba unizuru. Fa asarra alayhi khalifa, khalifa akamsisitiza hamna kutoka. Wa amarahu bil auda, akamwamrisha arudi ila al-Basra, Basra.
Faadhana, akatii li amiri Umar kariha, kwa kuchukia hivyo hivyo. Warakiba naqatahu, akampanda mnyama wake ngamia, wa huwa yakula, akisema Allahumma la taruddani ilaiha, Mungu usinifikishe huko, mimi nishasema sitaki, basi Mungu usinirudishe. Thumma Allahumma la taruddani ilaiha. Fastajaba Allahu duahu, Mungu akaitikia dua yake. Idh lam yab'ud anil madina kathira, hakutoka mbali na mji wa Madina sana. Hata atharat naqatu, akajikwaa ngamia wake. Fakharra anha saria, akaanguka kutoka juu ya mnyama, akaanguka. Wafaraka alhaya, akaisha hapo hapo. Tazama kwanza walivyokuwa tu dua zao.